Mamia ya wakulima wa miwa katika kaunti ya Busia wamekosoa mamlaka ya kudhibiti chakula na kilimo nchini AFA, wakisema kwamba kiwango cha miwa cha viwanda vya kusaga sukari kutoka kaunti hiyo viliruhusiwa kusaga kwa siku ni vya chini sana ikilinganishwa na miwa iliyowekezwa. Wakizungumza na wanahabari katika eneo bunge la Nambale, wakulima hao wamelalamikia kuwa inashangaza kwamba licha ya viwanda vya Olepito na Busia kuwekeza pakubwa katika kilimo cha miwa, viwanda hivyo vimeruhusiwa kusaga tani 750 na 1250 pekee mtawalia kwa siku.
Miwa ambayo imefikia miezi 15 pekee ndio imeruhusiwa kukua harvested, na ile ambayo iko chini ya miezi 15 ni miwa ndogo ambayo inaweza sababisha kampuni zetu kukosa miwa iwapo itakatwa kama hiyo miwa haijafika hiyo miezi 15. Na jambo lingine, sisi kama wakulima tumekubaliana pia kama kampuni ya Olepito Sugar Factory iko na miwa nyingi sana ambayo imewekeza katika hii kaunti ya Busia. Tukiona hata ikipewa nafasi ya kusiaga tani 2000 kwa siku, hiyo haiwezi kusiaga yote. Tunaona Olepito imepewa tani 750 pekee, lakini imedevelop miwa ambayo inaweza kusiaga tani 2000 kila siku, na hiyo miwa haitaisha. Na tunaomba AFA isifanye ubaguzi wakati wa kutoa license na capacity ya kampuni kusiaga. Kwa hivyo tunaomba Olepito ipewe full capacity ya 1250.
Tunaomba AFA itupatie kibali, patie West Kenya kibali Olepito ikate miwa kwa wakati wowote ambao itaweza kushaga, ili wakulima wa Busia waweze kunufaika na ulimaji wa miwa. Na hii AFA iwache kuwa na mapendeleo. Sisi watu wa Busia, watu wa Teso tumewekeza sana kwa ukulima wa miwa, na sisi ukulima wa miwa ndio tegemeo letu. Na sasa wakati mwingine kampuni zinafungwa ovyo ovyo, kwamba AFA imeamua kwamba kampuni zifungwe, na ili hali tumewekeza miwa mingi, tumelima miwa nyingi na imepitisha hata wakati wa kukata.
Tunaomba waheshimiwa wetu wale wako national government waamke, waache kulala kwa darasa. Ukienda sehemu kama Garissa usikie tu hata miraa inaenda, huwa mnaona vile wanafanya. Waheshimiwa wanaamuka kama mbaya ni mbaya. Ikifika kwetu mambo ya miwa, hatuoni hata hao waheshimiwa wakisongea karibu kutusaidia kuelewa kilio yetu ni nini. Barabara zetu zimeathirika na tunazilipia, lakini tukilia hatuoni kiongozi wowote tuliyepigia kura akifanya nini, akitutetea. Na wanatumia hizi barabara wanasema ni mbaya, na sisi tunalipa ushuru yetu pia na tunaongeza kura juu.
Shida ya kwanza ambayo iko ni cane backlog. Tuko na miwa nyingi ambayo inaozea mashambani, hasa lowlands. Uti wa mgongo wa watu wa Busia, wale ambao wanaweza somesha mtoto, wale ambao wanaweza nunua gari, inatokana na kilimo. Kwa hivyo serikali itusikie ya kwamba kilio chetu ni kuwa na usawa katika sekta hii ya kilimo. Wakati AFA inapeana allocations, it should be fair to all the millers, na wakati miwa inakatwa ikienda kwa factory, costs za millers pia ziwe regularized, na tunataka hizi zote ziwe sawa ndio tuweze kwenda mbele kama wakulima wa Busia. West Kenya ndiyo iliyotangulia katika Busia County. Tunaihimiza iweze kupanua kiwanda na ipewe nafasi ya kusiaga zaidi.
Sisi tumechoka na yeye mnyama anaitwa AFA. Tunataka AFA ituambie, is it the president controlling afya ama inajikontroli yenyewe? AFA. Kwa sababu tuliambiwa maneno ni matatu. Kama president pia najua leaders wetu wa Western Province, tuko na leaders kama Mheshimiwa Musalia Mudavadi, Wetangula, wame mislead president about mambo ya sugar sector. Tunataka rais akuje chini hapa atafute team ambayo itamuadvise exactly sector ya sugar shida iko wapi.
Sisi wakulima wa miwa tunatoa pesa nyingi sana kwa cess na tunatuma hii pesa kwa county government, naamini namna hiyo. Kwa hivyo wanafikiria kwamba county government lazima itumie hiyo pesa vizuri, na hii mabarabara ambayo tunalia na kadhalika haitengenezwi, na sisi tunaona ya kwamba hiyo sio sawa. Na mimi najua kisheria ni kwamba county government inataka itengeneze committee ambayo itasimamia cess katika hiyo county, na mimi najua kwamba wale wanataka kuwa kwa hiyo committee ni farmers, millers and county government, ili wajue ni kitu gani kinafanyika kwa hiyo pesa. As we are talking now, we are in darkness. Hatujui ile cess ambayo inatoka Busia, inatoka Olepito, inaenda wapi, inafanya kazi gani na ni ngapi.
Taarifa hiyo, mtazamaji, imeweza kuandaliwa na mwanahabari wetu Robert Malala kutoka kaunti ya Busia.